Vyama vya ushirika nchini vinakabiliwa na madeni kutoka katika benki za kibiashara kutokana na kushindwa kurejesha mikopo kwa wakati, hali ambayo imesababisha vyama hivyo kushindwa kujiendesha ipasavyo. Kaimu Rais wa Vyama vya Ushirika na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, Audace Rutabazigwa, amesema mji wa Dodoma kuwa wamefanya mazungumzo na benki za kibiashara ili kunusuru vyama hivyo. Mwanahabari wetu Gloria Maganza ana taarifa zaidi.
Tumeingia kwenye mazungumzo na mabenki haya ambayo yamekuwa yakikopesha vyama vya ushirika. Tumekubaliana kwamba vyama vya ushirika visipofanya biashara kwa kutumia utaratibu huo wa warehouse receipt vitashindwa kuanza kulipa madeni taratibu. Kwa hiyo tumewekeana utaratibu, hayo mabenki yamekubali kwamba yatasimamisha kwa muda kuanza kudai hayo madeni ili kusudi tuwekeane utaratibu wa kulipa madeni baada ya kipindi cha muda mrefu kidogo, ili tuviruhusu vyama vya ushirika vifanye biashara kwa kutumia sasa utaratibu halisi wa ushirika ambao ni wa kukusanya na kuuza.
Aidha, mbali na suala hilo la madeni, kaimu rais wa vyama vya ushirika anatoa taarifa kwa vyama vyote vya ushirika nchini.
Kwa mujibu wa sheria ya ushirika kifungu namba 55 kifungu kidogo cha pili cha sheria hiyo kinavitaka vyama vya ushirika vyote viwe vimekamilisha ufungaji wa mahesabu yake mwishoni mwa mwaka, na miezi mitatu baada ya mwisho wa mwaka vinapaswa viwe vimewasilisha hayo mahesabu COASCO ili yakaguliwe, na baada ya ukaguzi hayo mahesabu, matokeo ya ukaguzi yanapaswa, nakala ya matokeo ya ukaguzi hayo iwasilishwe kwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, kwa mrajisi wa vyama vya ushirika, ili aanze kushughulikia mapungufu yaliyomo kwenye hizo taarifa za ukaguzi.
Kwa upande wake, afisa ukaguzi wa usimamizi wa vyama vya ushirika COASCO, Xavier Mkingule, anasema watendaji wa vyama vya ushirika wahakikishe wanakuwa na taarifa za vitabu vya hesabu pindi wakaguzi wa nje wanapokwenda kukagua.
Vyama vyenyewe vya ushirika, wale watendaji wa vyama vya ushirika bado hawana uwezo wa kuandika vitabu ili viweze kukaguliwa. Kulingana na kutokuwa na uwezo huo, kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwetu kwa baadhi ya vyama ambavyo vinakuwa havikuandika, unakuta kwa hiyo havikaguliwi.
Kwa mujibu wa kaimu rais wa vyama vya ushirika, moja ya mipango ya serikali kwa hivi sasa ni kukagua vyama vya ushirika ili kuhakikisha kuwa vyama vinafuata taratibu zilizowekwa na kuvifuta pale vinapokiuka sheria na taratibu. Gloria Maganza, Star TV, Dodoma.